Okay, vitu zina happen, ako hapo ametulia. Akitengeneza hii kitu alisema killings and abductions ita stop. That is the first thing.
In fact, that was the basis of everything.
Yeah, that is the first thing hajafanya. Okay, kwanza venye ameingia is the worst.
Compensation. Hamna compensation. Ama kuna mtu ambaye amereceive compensation kwa wale waliouliwa, wale waliojeruhiwa kwenye hayo maandamano? Nobody. So what?
Oh, I told you guys, hakuna venye unaweza side hata na government. Hakuna venye unaweza side na any politician because these people comes, they talk outside here, they talk to us, wana tusiana huku nje, but at the end of the day they are going to meet outside there where you are not, where you cannot see them. Okay, utakuja uwasikie baadaye walikuwa mahali fulani. Okay, did you know that Raila and Uhuru met in Dubai? You didn't know. Hata mimi imenipata kama shock. I didn't know these people went there, they met and talked. We don't know what they talked about. Maybe they are going to talk about the way they'll bring Matiang'i kwa hii kitu. And Matiang'i is another person. Let me tell you, hakuna mtu mzuri hapa. Okay, there's no one who is perfect in this thing.
Mimi nobody.
Eh? Matiang'i pia yeye,
I used to say, akiwa ni mtu wa pili ambaye nimesikia pia anasema story ya Babu. Sawa? Me, I would vote for Babu. At least kidogo kidogo I see Babu is like kinda his own man.
but
I would, if Babu aitishe presidency, I would vote for Babu. But ukiniambia story ya Matiang'i, and I respect these people, I have nothing against them. But you look at them and you still see the mentality state of my mental state.
there is something hata roho yako inakataa tu.
Yeah, si yake. Matiang'i atakuwa yeye ni Uhuru. When we talk about bado hata hawa watu wote like na
There's no any trust that we are putting in a politician. These people are just all the same. They talk nicely outside here, but when they get into their offices, they start turning back. Okay? Or they start now doing the yani, they change. I don't know. I always tell you like is that there is kamote in that house. When they just enter the kamote, shh, wana smoke inawaingia. So they just change once. You can't know, ah, huu ni fulani nilikuwa najua, huu ni hustler. My friend, me by the way, like right now if I look at Ruto naonanga ni kama si hustler. It's not hustler because this man came in a, yani alikam na lugha ingine noma. Hustler, bottom up, atainua mama mboga, boda boda, sijui yani, anakuja is like you are relenting. But my friend, wakati alifika pale akaona mkwanja yenye iko hapo, akaona hey, hao watu nitaonyesha fire. But akikampaign akasema ata make sure hakuna killings zinafanyika na abductions zinafanyika. Like right now is worse hata venye ilikuwa worse. So you think these people are so much stupid you can just come and lie to them. We are no longer, or we will no longer sit down here, watch you talking to us, telling us ati oh, unajua mimi sijui nini, nimebadilisha, nimefanya, nimeleta vitu, nimeleta. We cannot see vitu zenye umeleta. Hii vitu yenye unaendanga kutenga, kutengua na kutenga bilioni na kuzindua miradi. We have not seen even ni nini zinafanya. We just hear about billions, but we never see the billions working. Okay? And then you come and tell us, okay, tuko na deni. Deni yenyewe hata tujui venye ulikopa, hata tujui ulikopa ifanye kazi gani.
sema audience was audience that haitu affect sisi, ni yako wewe, ulikopa for your own stuff, so why should we be mbona sisi tulipe? Mbona sisi, mbona your successor akulipe?
Ale wanaenda wanapack mizigo, sisi tuende tukabebe. Me, I'm not bebaring mzigo for anyone. Kila mtu abebe tu mzigo wake ang'ang'ane na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Ruto, wewe beba tu mzigo wako mwenyewe, enda ulipe deni, unapata mshahara, enda ulipe deni zako umalizane nazo huko. Kama ni za China, za whoever, you know, wale watu wao unaenda una hug, wanakupea mkwanja. So when you are going there, we are not there, okay? But when you want to pay, you are coming to us. But when you are going to take, you can't even tell us to give you company to go and take that money. Because if you could just come to me and tell me, Tilda, naenda kuchukua mkwanja China, follow me. Aki walai mimi nakushika mkwanja, tunaenda kuchukua hiyo mkwanja. And then kulipa tunasaidiana wote. But you are taking a loan. Haujatuambia tunaenda kuchukua deni. And then you are coming telling us, oh, Kenya tuko na deni ya pesa ngapi, sijui wapi, trillions and trillions and trillions of money. Sasa msee, unataka sisi tutoe wapi? Hizo do kwanza zilidu nini? Zilidu nini hizo do?
Okay, umekuja umetenga pesa, umesema umetenga bilioni 8, bilioni 10, bilioni 5, bilioni 2, bilioni 3. Umeenda umezindua miradi.